Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia mtuhumiwa mmoja anayejulikana kama Shaibu Saidi kwa tuhuma za kumuua mkewe Bi Amina Bakari huko wilayani Tandahimba. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mtwara ameeleza ya kwamba mtuhumiwa anatuhumiwa kufanya mauaji hayo siku ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022 na kuufukia mwili wa marehemu chumbani kwao na kutokomea kusikojulikana. Akihojiwa na polisi, mtuhumiwa alikiri kufanya mauaji hayo kwa sababu ya kumtuhumu mkewe kumwambukiza magonjwa ya zinaa. Kaimu kamanda wa polisi Nicodemus Katembo ameeleza ya kwamba kumbukumbu zinaonyesha mwaka 2010 mtuhumiwa alimuua mama yake mzazi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la kuua bila kukusudia.
Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia mtu mmoja anajulikana kwa jina la Shaibu Saidi au Kusesela mwenye umri wa miaka 58. Huyu ni Mmakonde, Muislamu na mkazi wa kijiji cha Lipawe A, wilaya ya Tandahimba na mkoa wa Mtwara. Kisha alimfikisha mahakamani kwa tuhuma za kumuua mkewe anaitwa Amina Bakari Mtausi mwenye umri wa miaka 40. Huyu ni Mmakonde, mkulima, mkazi wa Lipawe A, wilaya ya Tandahimba. Huyu mtuhumiwa Shaibu anatuhumiwa kutenda kosa hilo mnamo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022 majira yasiyojulikana huko katika kijiji cha Lipalwe A wilaya ya Tandahimba, kisha mwili wake marehemu kuufukia shambani kwao naye kutokomea kusipojulikana. Baada ya jeshi la polisi mkoa wa Mtwara kupata taarifa hizo, lilikamilisha taratibu za awali za eneo la tukio na kuanza ufuatiliaji kupitia taarifa za siri ili kuweza kumpata mtuhumiwa. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022 mtuhumiwa alikamatwa huko kijiji cha Mvuleni kilichopo wilaya ya Kilwa mkoa wa Lindi. Hata hivyo, katika mahojiano amekiri kutenda kosa hilo kwa kumtuhumu marehemu mkewe kumwambukiza magonjwa ya zinaa. Tayari mtuhumiwa ameshafikishwa mahakamani ambayo iko wilaya ya Tandahimba tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 na kesi yake ni ya mauaji PI namba 2 ya mwaka 2022. Aidha, kumbukumbu zinaonyesha kuwa mtuhumiwa aliwahi kumuua mama yake mzazi mwaka 2010 na kutiwa hatiani kwa kosa la kuua bila kukusudia, ambapo mtuhumiwa alitumikiwa kifungo cha miaka 5 jela. Hiyo ni PI namba 1 ya mwaka 2010 inahusika. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawashukuru wananchi wote kwa ushirikiano ambao wametupatia katika kutoa taarifa fiche ambazo zimeweza kufanikisha kumkamata mtuhumiwa wa tuhuma hili. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia mtuhumiwa mmoja anayejulikana kama Shaibu Saidi kwa tuhuma.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.